Labda mchezo ulikuwa wa aina gani kwa upande wa timu yako?
Kwanza awali namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia hatua ya mwisho, dakika 90 zimeisha salama na tumeweza kupata matokeo ya draw 1-1 baada ya Simba kusawazisha dakika za mwisho za nyongeza. Lakini kifupi niseme mchezo kwa hali halisi ulikuwa ni mchezo ambao mimi naamini kabisa Simba wao wamepossess mpira muda mrefu, lakini sisi, mimi niwaambia wachezaji wangu tuingie na game plan yetu ambayo naona imefanikiwa na kupata matokeo ya draw. Lakini mimi draw kwangu ilikuwa sio nzuri kwa sababu kifupi kwamba naona kidogo mchezo ulikuwa dakika kidogo zilikuwa zimenani nyingi, lakini kwa kifupi siwezi kulaumu sana marefa kwa sababu dakika 90 ndio zimeamua 1-1. Basi Mwenyezi Mungu atatujalia mechi inayokuja tutaenda kupata nani, tuende tukapambane kupata matokeo. Lakini kifupi Simba ni wasifie, ni timu nzuri, lakini wamekutana na timu ambayo inacheza mpira ambao wanaujua kwamba mimi Tanzania Prison najua mpira wa Simba ulivyo na najua type yao wanavyocheza, kwa hiyo ni rahisi kwamba kuwakamata na nimefanikiwa kwa hilo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Swali la kwanza.
Coach, karibu dakika 45 nzima timu yako ilikuwa inacheza kwenye behind the ball. Hii ilikuwa ni kitu ambacho umewaelekeza katika kuweza kuwazuia Simba au ilikuwa ni nini?
Unajua kwanza nikwambie kuna kitu kimetokea, kuna red card imetoka. Yule mchezaji wangu Jumani Elfazili namba 6 wangu alipiga mpira katika kumalizia mguu. Yeye ni mtu mrefu, alivyopiga mpira yule mtu alikuja akaingia kwenye ule mguu. Mwamuzi aliamuru kweli ni faulo ambayo red card moja kwa moja. Kwa hiyo tumetoka, kama unaangalia tumemaliza kipindi cha kwanza kama dakika 10 zilikuwa zimebaki, tumemalizia zile dakika tukiwa pungufu tu watu 9. Lakini kifupi tulipambana tukatoa nani, tukatoka sare moja nani bila bila hadi half time. Baada ya kipindi cha pili nikawapa nani game plan yangu ambayo nikawaambia bwana tusiende ovyo kwa sababu Simba ni watu ambao wanacheza mpira mfupi mfupi. Kwa hiyo na sisi lazima tutengeneze type ya kupaki basi. Na kweli katika plani yangu imefanikiwa kwa sababu ni mtindo wa mpira mwalimu anavyoamua. Kwa sababu kama ningesema nifanye mashambulizi ya haraka niwashambulie Simba, ningekuwa niko open. Nikiwa open naweza nikanani, lakini kwa mimi wachezaji wangu mafunzo ya mazoezi naona imefanikiwa kwa sababu kitu kimoja kwamba timu unavyofundisha lazima watengeneze wachezaji stamina, watengeneze uwezo wa kucheza mpira. Wachezaji wangu wanacho hicho kitu. Mimi sikuangalia kwamba Simba imeifunga mabingwa wa Afrika. Nilichoangalia ni kwamba Simba iko ligi kuu na iheshimu. Yaani niliheshimu toka mwanzo, kama nilivyowaambia ndugu waandishi wa habari. Nimeheshimu Simba na ndio maana nimeingia kwa heshima. Na vile vile kama naheshimu Simba bado nina uwezo kwamba miaka miwili Simba hajapata matokeo kwangu. Kwa hiyo vile ile confidence ya wachezaji kwamba kwa nini kama mwaka jana wao walichukua ubingwa, je, kwa nini wamepata walichukua ubingwa lakini sisi Tanzania Prison waliambulia pointi 2. Mwaka huu tumeanza, wao kweli wanacheza vizuri, wameenda kwenye klabu huko, klabu bingwa Afrika, wanawakilisha vizuri. Kwa kusema kweli lazima niwasifie kwa hilo, lakini bado walikuja kwetu tukawafunga. Kwa nini tushindwe kuwafunga kwa Mkapa? Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini kifupi kwamba wao wamepata matokeo dakika za mwisho kutusawazisha goli. Lakini niwasifu Simba, wamepambana kwa kusema kweli, lakini timu yangu, wachezaji wangu nawasifia mwanzo mwisho.
Swali la pili.